IDI AMIN Dada alizaliwa eneo la Koboko, kaskazini magharibi mwa Uganda mnamo mwaka 1925. Babake aliitwa Kakwa naye mamake alifahamika kama Lugbara, waliopeana talaka hapo baadaye. IDI AMIN Dada mwaka 1946 alijiunga na jeshi la utawala wa kikoloni la British lijulikanalo kama King's African Rifles. Akikwea vyeo hadi akapelekwa nchini Somalia mnamo mwaka 1949 kwa mapigano dhidi ya mashifta na hapo baadaye kupigana pamoja na jeshi la ukoloni la British lililokuwa likiwanyanyasa wana Mau Mau waliokiuka utawala na mamlaka ya ukoloni wa British nchini Kenya kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1956. Mwaka 1959 mambo yakamwendea vyema hata zaidi IDI AMIN kwa kupandishwa cheo katika jeshi, cheo kiitwacho Efendi, cheo cha kitengo cha juu zaidi kilichoweza kufikiwa na Mwafrika kwenye King's African Rifles. Na kwa kunogea hata zaidi akateuliwa kama kamanda mkuu wa kijeshi. Mnamo Oktoba tarehe 9 mwakani 1962, baada ya takriban miaka 70 chini ya utawala wa kiukoloni wa British, nchi ya Uganda ikapata uhuru wake. Milton Obote akafanyika waziri mkuu wa kwanza wa taifa la Uganda. Baadaye mwaka wa 1964, Obote akatengeneza muungano na IDI AMIN ambaye alisaidia kupanua taifa la Uganda pamoja na kulipa jeshi la Uganda nguvu zaidi. Mwaka 1966 Februari, kuzingatia madai kwa wawili hawa ya kutekeleza biashara haramu ya kubadilisha silaha za kivita na dhahabu na pembe za ndovu kutoka Kongo, Milton Obote akatupilia mbali katiba na kujitangaza kuwa rais wa nchi ya Uganda. Muda sio mrefu, Obote akamtuma mwenzake IDI AMIN kwenda kumng'atua mamlakani Mfalme Mutesa wa pili, pia ajulikanaye kama Mfalme Fredi, aliyetawala ngome ya kifalme yenye nguvu sana ya Buganda kusini kati mwa Uganda. Miaka 5 baadaye, Obote akaanza kutilia shaka uaminifu wake juu ya IDI AMIN na akaamrisha ya kwamba IDI AMIN atiwe mbaroni. Milton wakati huo alikuwa njiani akielekea Singapore kwa ajili ya kongamano la Commonwealth la viongozi wa kiserikali. Januari tarehe 25 mwaka 1971, kipindi Milton Obote akiwa Singapore, IDI AMIN alitumia fursa hii kuipokonya serikali yake Milton Obote mamlaka kilazima. IDI AMIN akaichukua serikali na ikamlazimu Obote kwenda kwenye uhamisho. Pindi tu IDI AMIN alipoingia madarakani, wafuasi wake Obote wakaiona nchi ya Uganda jehanamu. Akaanza kunyanyasa jamii za Kikristo kama zile za Acholi na Lango bila huruma, kwa sababu ya kuwa wafuasi wake Milton Obote. Akafanyika tishio kwa umma kutokana na kupangilia vikosi mbalimbali vya walinda usalama kama vile State Research Bureau na Public Safety Unit. Na jukumu ambalo vikosi hivi vilitwikwa ni kuwaangamiza wote waliothubutu kupinga utawala wake IDI AMIN Dada. Mwakani 1972, IDI AMIN akaamrisha kuwa hataki kuwaona watu wote wa kutoka bara Asia. Zaidi ya watu 60,000 kutoka Asia wakafukuzwa nchini Uganda. Hali hii ikapelekea kutingika kwa uchumi wa nchi hiyo ya Uganda ambayo ilikuwa chini ya utawala wake IDI AMIN. Ikumbukwe kuwa wakati Palestina waliteka nyara ndege iliyotoka Israeli, Ikiwa imebeba Wanaisraeli kuelekea Paris, Juni tarehe 27 mwaka 1976, Idi Amin aliwakaribisha magaidi na kuwapatia silaha za kivita. Lakini mpango wake pamoja na magaidi wa Kipalestina ukatibuka baada ya makomando wa Kiisraeli kutekeleza misheni ya uokozi wa kighafla ya kuwaokoa mateka wa Kiyahudi kutoka Israeli kwenye kiwanja cha ndege cha Entebbe. Kutokana na uvamizi huu wa makomando wa Kiisraeli, wafanyakazi wengi wa kituo cha ndege cha Entebbe waliodhaniwa kupanga njama ya kuwapenyeza makomando hawa wa Israeli walipokea mateso makali kutoka kwa Idi Amin, huku wengi wakiwa ni raia wa Kikenya. Inadhamiriwa kwenye ukatili na uuaji wake, Idi Amin anakisiwa kuangamiza watu takriban 300,000. Siku ziliposonga, wanajeshi na watu wa karibu wa Idi Amin wakaanza kuasi na kwenda kinyume na utawala wake. Baadhi ya waasi wake Idi Amin, ambao ilijumulisha pia wanajeshi kadha, walivuka na kwenda nchini Tanzania. Ikamfanya Idi Amin kumkashifu Julius Nyerere, rais wa Tanzania wa siku hizo. Idi Amin akisema kuwa Nyerere aliwachochea watu wake kuhamia nchini Tanzania. Idi Amin Dada, kutokana na ghadhabu yake, Idi Amin akauteka mkoa wa Kagera mnamo Novemba mwaka 1978. Nyerere baadaye akahamasisha majeshi yake pamoja na wahamiaji ambao walikuwa waasi wake Idi Amin kutoka nchini Uganda kwa lengo la kuchukua na kuokoa mkoa wa Kagera kutoka kwa mikono yake Idi Amin. Wanajeshi wake Idi Amin ambao walikuwa wamekita kambi kwenye mkoa wa Kagera waliweza kufurushwa na kutimuliwa na majeshi yake Nyerere kutoka Tanzania. Vita hivyo vilichacha vikachacha hadi vikaingia na kupenyeza nchini Uganda, na tarehe 11 Aprili mwaka 1979 Idi Amini akalazimika kutoroka baada ya mji mkuu wa nchi ya Uganda, Kampala, kutekwa na majeshi yake Julius Nyerere aliyekuwa rais wa nchi ya Tanzania. Kwa uoga, Idi Amin Dada alitorokea nchini Libya, ila baadaye akahamia Saudi Arabia. Huko akaishi hadi alipokufa mwaka 2003 baada ya viungo vyake vingi vya mwili kukosa kufanya kazi. Jina langu ni Michael Athinya.